Amen, amen. Sasa ningependa kuona kalamu yako na kitabu chako, kwa sababu mimi naenda kufundisha na nitafundisha kwa kifupi sana. Kaa tayari, sitaki watu wanaolala. Si ni sawa? Sitaki watu wanaolala. Twende sote juu
Nyumba ya Baba,
nyumba ya Baba,
nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, penye furaha, furaha, furaha.
Twende sote juu nyumba ya Baba,
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, penye furaha, furaha, furaha.
Kwenye furaha,
Furaha, furaha, kwenye furaha, furaha, furaha.
Kwenye amani,
Amani, amani, kwenye amani, amani, amani.
Kwenye upendo,
Upendo, upendo, kwenye upendo, upendo, upendo.
Tumealikwa juu nyumba ya Baba,
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, penye furaha, furaha, furaha.
Salimia mwenzako, muulize una Biblia, una kalamu na kitabu. Muulize mwenzako, uko sawa? Uko sawa? Haleluya. Ezekiel yuko wapi? Ezekiel Mramba, njoo hapa. Patie maiki kijana huyu, usikie vile anavyoomba ndio ujue wa vijana wanainukia na maombi. Haya, twende Ezekiel, niombee neno hapo. Tusimame.
Funge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, takasa neno hili ambalo mtumishi atasema, Bwana wa Bwana. Lilinde Yesu, atakachonena asinene yake, bali anene maneno yako, Bwana wa Bwana. Mlinde, mtakase, Bwana wa Bwana, kwa sababu wewe ndiwe mwanzo tena mwisho. Isiingie na ikatoke, bali ingie na ikae kwa akili yetu, Bwana wa Bwana, na katika jina la Yesu Kristo kuamini.
Haleluya. Amen. Leo nitakuwa na ujumbe mfupi tu na ningeomba unisikize, usilale. Naomba uwe tayari kutembea pamoja nami. Haleluya. Huu mwili utatusumbua sana, huu mwili utatutatiza sana, kwa sababu huu mwili hauendi mbinguni. Huu mwili utabaki wapi? Hapa hapa. Ndiyo maana mwili unatutatiza kwa sababu inataka tubaki nayo hapa. Haleluya.
Amen.
Lakini ukipendeza Roho, Roho itakupeleka wapi? Uzimani. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna vile mtu ambaye ni mteule anaweza kuuawa na mwanadamu mwenzake ama na vitu vya dunia. Haleluya.
Amen.
Dunia hii imetujaribu sana. Mteule wa kweli anayemcha Mungu katika roho na kweli hafi haraka, sio kufa kwa mwili bali kufa kwa roho. Haleluya. Wametujaribu na mambo mengi. Ukiangalia shetani ameleta mambo mengi ya kutujaribu. Ameingia kwa vyakula. Haleluya. Ameingia kwa vyakula. Tunauziwa sukari ambayo iko na mercury, sukari ambayo iko na kopa, tunakunywa na hatufi, maana tuko na nani? Bwana wa mabwana. Ukimkubali Yesu kweli kweli, kuna watu watakufa na presha, kuna watu watakufa na hayo magonjwa, lakini wewe unayemcha Yesu utabaki ikiwa umesimama imara. Haleluya. Kuna sukari tumeuziwa siku za karibuni.
Shetani ametia mercury, shetani ametia kopa ndani. Sisi wateule tumekunywa, hakuna pressure, hakuna sijui nini kansa, hakuna nini, kwa sababu uko na daktari wapi?
Ndani.
Ndani yako. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa na Yesu usiwe muoga. Haleluya!
Amen.
Angalia hizo njama za shetani. Mtu anauza sukari ametia mercury ndani, anauza sukari ametia kopa ndani. Wewe maskini wa watu ambaye ni mteule wa Kristo unaenda kununua. Haleluya! Haujui lolote, unakoroga chai, kumbe imewekwa vitu, lakini kwa vile unalindwa na Baba, shetani hana uwezo. Haleluya! Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Wametuuzia chips zinapikwa na mafuta ya transformer, tunakula na tuko hai. Haleluya! Chips zinapikwa na mafuta ya transformer, lakini kwa ajili ya Yesu na uteule hakuna kitu kinatudhuru. Tunakula chips na tuko wazima. Mpendwa, shikilia Yesu. Yesu unaweza rogwa, Yesu unaweza wekewa sumu, lakini kwa vile yuko ndani yako haitakudhuru. Haleluya! Tutakanyaga nyoka na inge na hawatatudhuru. Marko 16 mstari wa 18 hapo 16 18 inasema mtakanyaga nyoka, mtakula vitu vya kufisha. Maana Yesu anakaa wapi? Hebu angalia, wanaiba mafuta transformer, wanakuja kupikia chips inaiva haraka tena soft. Chips iliyopikwa na mafuta transformer ni tamu sana, tena inaiva soft sana, lakini wanaokula bila Yesu wana kansa leo. Wanaokula bila Yesu wana pressure, wanaokula bila Yesu wamelazwa. Lakini wewe ambaye uko na Baba, wewe ni mzima, hakuna kansa, hakuna pressure. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Huyu Yesu anaweza Bwana. Kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu. Haleluya. Na ukikaa ndani umepona. Haleluya.
Amen.
Wanatuuzia asali ni sukari nguru na molasses, ati ndio asali tunakunywa na mambo ni sawa. Hii asali unauziwa hapa asali, wameokota okota nyuki wawili watatu wakawatumbukiza humo ndani. Pale ni sukari nguru alafu na molasses ambayo hiyo inasababisha kansa ya koo. Sisi tunakula na tuko wazima, maana tuko na Bwana wa
Bwana.
Haleluya. Ukiwa na Yesu simama imara. Ukimshuhudia Yesu, shuhudia ya kwamba uko na Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine isipokuwa nani? Yesu Kristo peke yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wametuuzia sambusa za paka na tuko hai. Haleluya. Tunakula sambusa za paka na tuko hai kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Si wanatuuzia sambusa za paka? Ilikuwa hapo Kongowea wapi wapi, tunakula na hakuna ugonjwa wowote, maana tutakula vya kufisha na vitatudhuru, maana tuko na nani?
Haleluya. Bwana wa
Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Wacha nimsifu kwanza ndio nihubiri. Wacha tu nimsifu. Unipe dakika nimsifu huyu Yesu kwanza. Haleluya.
Amen.
Nyama za paka bwana wanatuuzia. Sambusa zinapikwa na nyama ya paka, tamu sana. Kama una Yesu wewe ni kuhara, ni kuhara kweli kweli, lakini kama uko na Yesu uko sawa, there is no problem. Haleluya. Wanatuuzia nyama za punda buchari, tunakula na tuko imara.
Mara.
Wapendwa, huyu Yesu anaweza. Wacha kumdauti Yesu. Kama umeokoka, tembea kwa nuru uone raha ya nuru. Lakini kama wewe mwenyewe hutaki kutembea kwa nuru, wokovu ni jina, vitakupata. Haleluya.
Amen.
Kuna wale wanasema wamemshika Yesu kama kipande cha papa. Mkumbatie Yesu uone nini? Uzuri wake. Haleluya.
Amen.
Wanatuuzia kuku broiler imejaa dawa. Kuku za broiler hizi zimejaa dawa, tunatafuna mpaka mfupa, hakuna hata kahoma, kwa sababu sisi tuko na nani? Bwana wa mabwana. Haleluya. Kuku amedungwa shindano, kuku wa wiki 3 anakuwa sijui na kuku wa wiki wa kukua miezi 6 anakuwa na wiki ngapi? 3. Hizo ni dawa tupu, ni chemical. Tunakula kwa jina la Yesu na hakuna kitu kitatudhuru. Haleluya. Mteule wa Hauwezi kumuua kwa haraka. Hizi zote ni njama za kuua wateule na Injili, lakini wapi? Tunakula na tunasonga mbele. Haleluya, makofi kwa Yesu. Samaki zinazowekwa kwenye pond, siku hizi hakuna samaki fresh. Samaki ni za kuwekwa kwenye pond, kwenye madimbwi, wanalishwa samadi, wanalishwa chemical. Tunakula hao hao na tuko wazima. Waangalie wale wanaokula bila Yesu, wako hospitali pale, wengine wana magonjwa yasiyojulikana, lakini wewe kwa vile una Baba umesimama imara katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya, haleluya! Jamani, si huyu Yesu anapendeza eh? Hebu fikiria, sukuma wiki inapandwa kwa sewage. Nairobi, sukuma wiki inapandwa kwa sewage, maji machafu ya mavi ndio yanapita na hapo, sukuma zimenona kama hivi, unaletewa sokoni, unauziwa, unakula mavi ya watu na wewe ni mzima kwa sababu uko na Kristo. Haleluya, haleluya! Wacha watu wateseke, sisi tubaki na nani? Na Baba. Yaani ukiona sukuma imesimama vizuri namna hii, fikiria, fikiria sana. Sukuma imesimama imepita kwa sewage hiyo, lakini wewe utakula na hakuna kitu, maana uko na Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nimalizie na mchele wa plastiki. Kuna mchele wa plastiki uko sokoni, wewe unakula, unatafuna mchele wa plastiki, lakini hakuna kitu, kwa sababu uko na nani? Na Baba. Haleluya! Baba ni power, tunataka power na tutapata power. Ukiwa na Baba uko na power. Haleluya! Na ukipata power uko imara, maana power ya Roho Mtakatifu ina ulinzi wake. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Leo tuingie kwa power ya Kristo, wachana na power ya wanadamu ya kutafuta uongozi. Sisi tuko kwa power ya Roho Mtakatifu, na ukiwa ndani ya power ya Roho Mtakatifu uko imara. Haleluya! Juzi nikiwa nahubiri nikawaambia watu, kitambi bila pesa ni uvimbe tu, hakuna kitu, si sawa? Ukitaka kitambi ni upewe na pesa pia. Kwa sababu kuna watu wana vitambi wamepandisha suruali mpaka hapa na hawana hata fare, wanavuka bridge. Njoo kwa Yesu upate fare. Njoo kwa Yesu akupe fare. Haleluya! Yesu anakupa kitambi na anakupa na fare, pandisha suruali na una gari yako. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anaweza. Yesu ndiye power. Haleluya! Wachana na mmoja nilisikia juzi, tunataka power. Power gani? Hiyo power. Haleluya. Hatuwezi kaa bila power. Lakini ni power ya nani? Hiyo ni power ya Roho. Haleluya. Ukitafuta power kwa wanadamu utapotea. Power iko ndani ya Yesu. Power iko ndani ya Yesu. Power iko ndani ya Yesu. Haleluya. Nakwambia wale wanaojua nguvu za Yesu hata wananielewa vizuri sana. Ukikaa ndani ya Yesu mapito yapo, lakini yote itapita. Haleluya. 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 Pigia Yesu makofi kama unanipata.